La Yesu hamjambo. Naomba kuchukua nafasi hii niwakaribishe katika leseni ya juma hili, leseni ya 9 ambayo inasema Yesu kafara kamilifu. Fungu kuu ni imetoka katika Waibrania 10 mstari wa 14 ambayo inasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kabla hatujaendelea, naomba uweze kusubscribe ili unapata mafundisho ya kila juma, uweze kufahamu leseni yako pamoja na mchungaji wako Munene Kelvin. Kulikuwa ni ya kwamba wazo kuu ama jambo kuu ambalo lilikuwa linatendeka, kulikuwa kama utapatikana na hatia yoyote, ulikuwa unahukumiwa kifo cha msalaba ama unafaa kusulubiwa msalabani. Hiyo ilikuwa inaonekana ni aibu sana kwa mtu kusulubishwa msalabani kwa sababu ya dhambi. Naye Yesu Kristo alikuja akatoa ile aibu, akatunikwa msalabani, akakufa kwa sababu ya dhambi zetu sisi zote, ili ile aibu iondolewe ambayo ilikuwa inafanyika. Ndio maana Paulo anapozungumza katika Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema neno la msalaba. Anapotaja neno la msalaba anamaanisha ya kwamba Yesu kufa msalabani kwa sababu ya dhambi za wanadamu ama kwa sababu ya dhambi yako nami. Siku ya Jumatatu inasema kwa nini kafara zilihitajika? Kafara zilikuwa zinahitajika kwa sababu ya kuondoa dhambi, na kafara zilikuwa zinatolewa na makuhani, na makuhani walipokuwa wanatoa zile kafara, zilikuwa ni hizo kafara zinakomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Kwa hivyo agano la pili ambalo ama agano lingine ambalo Yesu analeta ni agano la ahadi ya urithi wa milele. Kwa hivyo ikawa kafara zile zilikuwa zinahitajika za kwanza ambazo zilikuwa zinatolewa na makuhani zikaisha kupitia Yesu Kristo kufa msalabani akiwa kama kafara moja tu na kafara ya kukamilisha kafara zingine zote. Kulingana na Waebrania 9 mstari wake wa 15, kifo cha Yesu alikufa kama kafara iliyokuwa kamilifu na iliyokuwa ilete ukombozi nchini na ikiwa na agano lililokuwa ni agano ambalo lilikuwa limeahidiwa. Naomba tuingie katika siku ya Jumatatu ambayo inasema aina mbalimbali za kafara. Kulikuwa na kafara tano zilizokuwa zinatolewa. Aina tano za sadaka ama kafara. Na sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ilikuwa inapatikana katika Walawi, mambo ya Walawi chapter 1 ukianzia mstari wake wa kwanza, ambayo ilikuwa inasema mnyama huyo ama sadaka hiyo ilikuwa inasimamia mnyama mzima aweze kuteketezwa kwa madhabahu. Ilikuwa inaleta jambo moja ama ni ilikuwa inaashiria Yesu kutoa maisha yake yote yote kwa ajili yetu. Kafara ya pili ilikuwa ni kafara ya sadaka ya unga. Hiyo nayo ilikuwa inatolewa zawadi kwa Mungu ya kuonyesha shukurani kwa kipaji cha riziki kwa watu wake. Kafara ingine ambayo ilikuwa inatolewa ni sadaka ya amani au shirika. Ilikuwa inaashiria mlo pamoja na marafiki na familia, watu na jamii yote. Ilikuwa inasherekewa kwa sababu ya afya njema waliopewa na Mungu. Kwa hivyo nayo ilikuwa inawaashiria Yesu kufa msalabani. Yesu kufa msalabani ili alete amani. Kwa hivyo hii ilikuwa inaashiria amani iliyokuwa inasherekewa katika familia, inasherekewa na jamii yote. Sadaka ya tatu ni sadaka ya utakaso wa dhambi ya dhambi. Hiyo ilikuwa inaashiria Yesu kufa kama kafara ili kuondoa dhambi na damu yake kuondoa dhambi zetu ambazo tulikuwa nazo. Kafara ingine ilikuwa na kafara ya mwisho ni sadaka ya hatia au ya kufindia. Hiyo nayo ilikuwa inapeanwa kupitia Yesu Kristo na ilikuwa ni malipo ya dhambi ama malipo ya dhambi. Siku ya Jumanne inasema kafara kamilifu ya Yesu. Yesu anatajwa akiwa ni kama kafara kamilifu kwa sababu kufa kwake msalabani tu kunaondoa dhambi yote. Kwa hivyo kuna ukamilifu kwa sababu hakuna kutoa kafara tena. Siku ya Jumatano inasema msalaba na gharama ya msamaha.
Kunakuwa hakuna gharama ya msamaha isipokuwa kujitoa maisha yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anakufa kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na Waibrania 9:22 mpaka 28. Yesu anakufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, inakuwa hiyo ndiyo gharama na hiyo ndiyo malipo ya dhambi ambazo tulikuwa tumetenda kama wanadamu. Kwa hivyo ndio, kwa sababu ndio inaleta utakaso na inaleta msamaha wa dhambi zote ambazo tulikuwa tumetenda na tumefanya. Kwa hivyo Yesu Kristo anazibeba pale msalabani. Ndio maana tunasema msalaba wa Yesu na gharama ya kusamehewa kwa dhambi. Siku ya Alhamisi inasema hukumu na tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu tunataka kutambua vile ilivyo, na kulingana na Warumi 1 mstari wa 16 tunaona Mungu akitajwa kama Mungu wa kusamehe. Mungu. Matendo 2 mstari wa 8 na Matendo 5 mstari wa 11 inaonyesha jinsi ambavyo Yesu aliondoa dhambi zetu na kuzibeba msalabani ili amletee kila mmoja amwaminie msamaha. Kwa hivyo Yesu Kristo kufa msalabani ndio inaleta msamaha, na Yesu Kristo anakuwa ni kafara moja tu na kafara kamilifu ya maisha. Kwa hivyo hakuna kafara tena kupitia kifo cha Yesu kufa msalabani. Hapo ndipo anabeba dhambi zetu sisi wote na maisha yetu yanakamilika, ama tunaishi maisha ya msamaha wa dhambi kupitia Yesu Kristo kufa pale msalabani. Hapo ndipo tutatimizia leseni yetu ya juma hili. Kwa hivyo ili ufahamu leseni zaidi, jisomee wewe mwenyewe siku ya Ijumaa. Kwa hivyo nakuomba uweze kusubscribe hii channel ili uweze kuwa unapata mafundisho ya leseni kila juma. Asanteni sana, Mungu wa amani awabariki.